Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii nipo na Smartbox 5G Airtel Router ambayo kuna swali nahitaji kuweza kuliongelea. Nimeweza kupokea, kama unavyofahamu, sio mara ya kwanza kuweza mimi kutengenezea video inahusiana na router hii kutoka Airtel. Nimetengeneza video zisizopungua tatu kuhusiana na hii router, jinsi ya kufanya vitu mbalimbali, namna gani ya kuitumia na mambo mengine ambayo tuliweza kuongelea katika kuzungumzia hii router ya Airtel Smartbox 5G. So nimekuwa nikipokea maswali mbalimbali kutoka katika zile video ambazo nilitengeneza katika channel yangu ya YouTube hapa, na miongoni mwa swali ambalo nilikuwa nikilikuta kila katika hii video ambayo nilitengeneza ya hii router ni kuhusiana na data cap. Nikiongelea data cap, kwa wewe ambaye haufahamu, naongelea issue nzima ya kikomo cha data. Yaani watu wamekuwa wana notice hiyo tabia katika hizi router kuweza kupungua kwa spidi kabla hata ya mwezi kuisha. Unajua hizi router ni unlimited, maana yake una uwezo wa kutumia bando hadi bando lako litakapoisha mwisho wa mwezi, itakubidi ulipie tena. Sasa kuna tabia ambayo inajitokeza, watu wameweza kunotice, na tabia hii ni tabia ya kawaida katika router mbalimbali, zinakuwa zina kikomo maalum ya data. Kivipi namaanisha nini? Yaani katika router kama hii kuna uwezekano mkubwa pengine zikawa zinatolewa GB 300, na nasema kuna uwezekano mkubwa kwa sababu sina uhakika, na hiki ambacho nakujibu ni kulingana na experience niliyoipata kutoka katika hii router, lakini vile vile research ambayo nimeifanya kuangalia watu mbalimbali wanaongeleaje router hii, na ndio kitu ambacho najaribu kukujibu kulingana na hii research ambayo nimeifanya. Lakini uzuri zaidi tukaweza kumpata mtu kutoka Airtel akatujibu basi, ama yoyote yule ambaye anauelewa juu ya swali hilo basi akaweza kutuambia katika sehemu ya comment. Kama una mtu ambaye anafanya kazi Airtel, share naye video hii ili yeye akitujibu katika sehemu ya comment tutaweza kuverify ni kweli kuwa ina data cap ama haina data cap, lakini kuna kuwa tu na issue nyingine ambazo zinajitokeza. Lakini pia kama upo karibu na maduka ya Airtel unaweza kwenda basi ukaweza kuuliza na pia ukaja kutujuza na sisi kile ambacho umeweza kupewa taarifa ambayo umeipata kuhusiana na hiki. So mimi naongelea kuhusiana na experience na research ambayo nimeifanya, japokuwa sijafika kwenda kuuliza kwa Airtel wenyewe. So mimi naweza kusema kuwa ni kweli hizi router zina data cap, unakuwa unapewa kama GB 300 katika mwezi. Na data cap kwa wale hamfahamu, nimesema kuwa ni kile kikomo cha data. Sio kana kwamba hizo GB 300 zikimaliza hutoweza kupata access ya internet, hapana. Mfano ni kama upo na tenki la lita 300 nyumbani kwako la maji, utatumia yale maji ambayo yatakuwa na spidi ya kutoka katika kiwango cha juu. So utakapotumia mpaka yakaishi yale maji ile lita 300, bado utapata maji, pengine kuna maji yatakuwa yanatoka bado, lakini itakuwa yanatoka kidogo kidogo sana kulinganisha na awali ambapo ulikuwa una ile lita 300. Na ndivyo ambavyo katika hii router ama router nyingine zinavyofanya kazi. Yaani unapewa GB fulani, ndio unlimited, lakini mwanzoni unapewa GB pengine 300. Utakapotumia kulingana na matumizi yako hizo GB 300 zote kabla ya mwezi kuisha, unakuta spidi inashuka ya internet yako. Utaona tu ukidownload kitu spidi iko chini sana, kwa sababu tayari zile GB 300 umeshazimaliza, na hapo unatumia tu just MB moja mfano per second, wakati mwanzoni ulikuwa unatumia MB mpaka 10 per second. So utatumia hivyo hivyo MB moja per second mpaka mwezi unaisha. Utakaponunua kifurushi kingine itaanza tena, zitakuwa zipo na spidi sana, GB za kutosha. Kwa hiyo hiyo ndio data cap ambayo watu wamekuwa wakiiulizia kuhusiana na hii router ya Airtel 5G Smartbox. So kulingana na mimi experience niliyoipata katika kutumia hii router, lakini pia katika kufanya research mbalimbali, watu ambao wanatumia router hii wanasema hivyo ina data cap, lakini jibu wanalo wenyewe Airtel. Kama tutampata mtu wa Airtel basi itakuwa vizuri akaweza kuweka ufafanuzi juu ya hilo. So kama una mtu ambaye unamfahamu yupo katika mtandao wa Airtel, jaribu kushare naye video hii, au kama wewe tayari ulishawahi kwenda katika maduka ya Airtel na ukaulizia kuhusiana na swala hili, basi pia tuambie katika sehemu ya comment. So kwa wale wote ambao wameweza kuuliza, mimi jibu langu ni hilo, lakini pia sina uhakika wa hivyo. Tunatakiwa tuweze kufuatilia zaidi kupitia hawa ambao wanahusika na huu mtandao. Unapokuwa na swali, kama upo karibu na maduka ya Airtel, basi jaribu kwenda ukaulizie hapo, ama changamoto yoyote ikijitokeza, jaribu kwenda, utaweza kupata suluhisho ya changamoto yako.
So kikubwa leo nilihitaji tu kuongelea hiyo issue ya data cap. Kama una lolote la kuweza kuchangia, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Una swali lolote juu ya router hii pia unaweza kuuliza na wewe, kuna watu wanaweza kukusaidia ambao wanatumia pia router hii, lakini pia hata mimi pengine lipo ndani ya uwezo wangu naweza nikakusaidia. Kuna setting mbalimbali unaweza kufanya katika hii router, kama unahitaji kuzifahamu pia unaweza kutuambia tukaweza kusaidiana. Sina la ziada leo katika video hii, just nilihitaji tu kuja kuongelea swala hilo ambalo nimekuwa nikilipokea katika comment zangu kwenye video ambazo nilitengeneza kuhusiana na hii router. So baada ya hayo yote, asante sana. Tukutane wakati mwingine. Hakikisha una like video hii, una share ili iwafikie watu wengi zaidi na tuweze kupata maoni kutoka kwa watu wengi zaidi. Sina la ziada. Asante sana kwa hiyo ambao uliweza kuuliza katika video zilizopita na natumai nimeweza kukujibu japo kwa uchache. Tukutane wakati mwingine.